Na balozi wetu Mrisho Issa Hussein Mpoto kuwa balozi wa Jatu PLC kwa kipindi cha miaka 3, kisha tukamwandalia na kipindi maalum kabisa cha Kaa Hapa awamu ya pili, kwa lugha ya Kiingereza tunasema Kaa Hapa Season 2. Kipindi hiki kitakuwa kinarushwa kila wiki siku ya Jumatano saa 4 kamili usiku na marudio ni kila Jumanne saa 5 asubuhi kupitia runinga ya Channel 10. Yote haya ni katika kuendeleza na kutangaza miradi mbalimbali kama kilimo, ufugaji, maji, ujenzi, utalii inayofanywa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Kwani kwetu sisi Jatu PLC, sekta ya maji ni moja ya nguzo muhimu sana katika kuleta mapinduzi ya kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji ambacho tumekuwa tukifanya takribani ndani ya miaka 5 toka kuasisiwa kwa kampuni ya Jatu PLC. Kwa kweli tuna kila sababu ya kujivunia na kutembea kifua mbele, kwani ni vijana tuliothubutu wa kuishi ndoto zetu kwa kufanya kwa vitendo na kisha kuaminiwa na kulelewa na serikali kwa kipindi chote cha miaka 5. Maombi yangu, maombi yetu kwa serikali ni muda sasa wa kuisapoti na kuishika mkono Jatu PLC, kwani hapa tulipofika haikuwa safari nyepesi na hata kidogo, na haitakuwa nyepesi kamwe, kwani ni dhahiri shahiri kuwa penye mafanikio hapakosi changamoto, nasi changamoto kwetu ni fursa, na ndio maana kwa miaka 5 tumefanikiwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kuingiza kampuni katika soko la hisa, yani DSE, kufungua ofisi kikanda ndani ya nchi na Afrika Mashariki kwa kuanza na Kenya kwa ajili ya kupanua wigo wa masoko ya ndani na ya nje, lakini pia kufungua kampuni ya bima ya kilimo na ufugaji, ongezeko la wakulima zaidi ya 5,000, kutoa ajira rasmi 500 na ajira zisizo rasmi zaidi ya 10,000, kuchochea maendeleo ya taifa kwa kulipa kodi mbalimbali, na mwisho kukuza kipato kwa wanachama wetu kwa kufanikiwa kuweka mifumo wezeshi na kuwezesha kufanya uwekezaji wa pamoja kupitia kampuni ya umma ya Jatu PLC, kwa kuwa asilimia 70, asilimia 95 ya kampuni hii inamilikiwa na Watanzania tena wa kawaida kabisa, ambao wengi ni vijana, kina mama, makundi maalum, wazee na watumishi kutoka sekta tofauti tofauti.
Naomba niwashukuru Jatu PLC. Jambo limefanyika tarehe 7, tarehe 9 kabla halijapoa wamekwenda kunipa mkataba mkubwa wenye thamani kubwa, na sio kwa mwaka mmoja, kwa miaka 3. Jatu PLC nawashukuru sana. Mimi kama balozi wenu nawahakikisha sitawaangusha. Kiwango cha kazi ambacho nimekifanya hapo nyuma kabla kupewa dhamana, kuambiwa kwamba nimepewa kipindi chenye dakika 45 kitakachokuwa kinaruka Channel 10 saa 4 kamili usiku, ambacho ndio leo kinaanza usiku wa leo. Jatu wamenilipia airtime ile kwa mwaka mzima, nitangaze maendeleo ya maji, barabara, miundombinu, kilimo na masuala yote ya maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais anafanya na wizara zake.